Mauaji ya wanawake wazee na vikongwe yaliyokuwa yanasababishwa na imani za kishirikina wilayani Shinyanga mkoani Shinyanga imetajwa kupungua mara baada ya mwamko wa wananchi kutumia nishati safi ya kupikia aina ya gesi kuongezeka zaidi. Mwanahabari wetu Frank Mshana anaripoti zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga wanaeleza hali ya mauaji ya wanawake wazee na vikongwe ilivyokuwa awali tofauti na sasa baada ya ongezeko la matumizi ya nishati ya gesi.
Kwa sasa hali ni nzuri, hata mapanga yameenda napungua kulingana na hali ya nishati ya kupikia. Watu sasa hivi wameshapata elimu ya kununua gesi. Kila familia haikosi gesi, kila familia ina gesi. Na ukiangalia mambo ya upotofu wa kuuawa kwa mapanga kwa sababu ya macho mekundu, sasa hivi yanaenda natokomea.
Hali ilikuwa mbaya kwa sababu watu kimsingi, ukiwa na macho tu mekundu, tafasiri yake we ni mchawi. Ongezeko lile la ukataji mapanga lilikuwa linakuwa kubwa tofauti na sasa. Kwenye maeneo yetu hakuna ukataji wa mapanga kwamba huyu mchawi na nini.
Kuhusu upatikanaji wa nishati safi ya kupikia katika maeneo ya vijijini, baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wanasema.
Tunaomba sasa watuletee gesi ambayo ni ya bei nafuu, ambayo kila mtu ana uwezo wa kuinunua, kuliko kuleta hii ya 25 ambayo ikiisha unaweza usiipate. Lakini
Kwanza ilikuwa inafikia wanawake wengine kubadilisha hata maumbo yao, macho yanakuwa mekundu, na ukiangalia kwenye mazingira ya vijijini kule, mpaka watu walikuwa wanadhiriki akiwa mkubwa na umri mkubwa, anaonekana kama amezeeka mno na wanamsema ni mchawi, lakini kumbe sio.
Ngasa Mboje ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, anakiri kupungua kwa mauaji ya wazee na vikongwe yaliyokuwa yanasababishwa na imani potofu kwa sababu ya matumizi ya nishati chafu ya kupikia.
Gesi imepunguza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kama unavyoona mwandishi, hakuna matukio yanayoripotiwa ya ukataji wa mapanga yamepungua, kwa sababu nishati hii imekuja kuondoa tatizo la macho kuwa mekundu, kina mama kuonekana wamechoka kwa sababu ya nishati wanazotumia.
Kutoka katika kijiji hiki cha Kilimawe kilichoko katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante sana Frank.